Somo la maandiko matakatifu linatoka katika kitabu cha Luka 23. Luka 23, utaanza kusoma kwa muda wako baadaye, fungu la 34. Luka sura ya 23, utasoma kwa muda wako baadaye, fungu kuanzia la 34. Na mimi nitasoma fungu la 46 ambalo ni fungu letu elekezi. Biblia ilivuviwa kwa kusema maneno yafuatayo: Yesu akalia kwa sauti kuu akisema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Kama ni kichwa cha somo, wale ambao tunapenda kuandika vichwa vya somo, unaweza ukasema uumbaji msalabani, uumbaji msalabani. Au unaweza ukasema mambo saba muhimu ambayo ninapaswa kufanya maishani. Mambo saba muhimu ninayopaswa kufanya maishani. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu tulipokuita kukuomba toba na rehema umetusamehe. Tulipokuimbia nyimbo za utukufu mwingi na tukatoa maneno mengi ya sifa, umesikia katika kiti chako cha enzi. Tulipotoa sadaka na zaka na matoleo mbalimbali kwa ajili ya kazi yako, umepokea na umetubariki tena. Tunaomba tena Roho wako Mtakatifu aliyevuvia neno lako hili kusemwa leo tena aendelee kuvuviwa mahali hapa, mimi nikaliseme sawasawa na watoto wako wakaliseme sawasawa, lakini zaidi wote tukaliishi sawasawa. Tumeomba tukiamini kupitia Yesu Kristo, amen. Mungu aliumba ulimwengu na kukamilisha ulimwengu na kazi yake yote ya uumbaji kwa siku 7. Lakini ulimwengu ukaharibika, ulimwengu ukaharibika. Unajua saa nyingine unaweza ukaanza kazi alafu kazi ikaharibika. Saa nyingine unaweza ukaanza ndoa na ndoa ikaharibika. Saa nyingine unaweza ukaanza maisha ya imani na maisha ya imani yakaharibika. Sasa Mungu alichokifanya kikaharibika. Na Jumamosi tulijifunza ya kwamba mambo yanapoharibika huwa kuna sababu ngapi? 4. Sasa hii ya sasa hivi ni sababu ambayo ilisababishwa, moja ilisababishwa na shetani, lakini ilisababishwa na mwanadamu mwenyewe. Sasa Mungu baada ya mambo kuharibika, ya uumbaji wake wa kwanza kuharibika, hakuchoka, akaumba tena ulimwengu kwa njia nyingine. Haleluya. Mungu anatufundisha nini? Mambo yanapoharibika, hatupaswi kuendelea kutulia katika uharibifu. Tunapaswa kuangalia njia mpya za kutengeneza mambo mengine. Haleluya. Kwa hiyo tutaangalia uumbaji wa kwanza ambao Mungu aliuumba kwa zile siku zilizokamilishwa siku 7. Alafu tutaangalia na uumbaji wa pili sasa, Mungu anaumba tena ulimwengu kwa njia nyingine, kwa njia ya msalaba. Pale msalabani tunampata Yesu Kristo. Cha kwanza kabisa pale msalabani Yesu Kristo anakaa msalabani, anafanya uumbaji upya tena wa dunia. Na pale anapokaa pale msalabani Anawekwa saa 3 asubuhi, anakaa kwenye msalaba ndani ya masaa 6 akiwa hai, alafu anakaa kwenye msalaba saa 1 akiwa amekufa. Kwa hiyo Yesu anakaa msalabani masaa 7. Masaa 6 akiwa hai, alafu saa la 7 akiwa amekufa, akimaanisha pumziko. Haleluya. Sasa ndani ya masaa 7 Yesu aliongea maneno 7 au kauli, tutumie kauli 7. Yesu aliongea kauli 7 za mwisho akiwa pale msalabani. Kauli hizi 7 zilikuwa zikiashiria uumbaji wa kwanza ambao Mungu aliumba dunia kwa siku 7. Haleluya. Kauli hizi wanathiolojia wanasema ziliwezwa haya maneno yote, hizi kauli zote Yesu ambazo alikuwa amezisema, alizisema kama zingejumlishwa kwa muda ambao amesema, kwa yale maneno ambayo alitumia ya Kiyunani, kama zingejumlishwa na kuwekwa ili tupate muda alitumia muda gani, basi Yesu angekuwa ametumia sekunde 52. Ina maana hata dakika moja hakuweza kumaliza. Ni vile tu alikuwa anaziongea kwa gap na gap na gap, lakini kama zingeunganishwa basi yalikuwa ni maneno ya dakika 52. Yesu ni mwanaume Bwana. Yaani maneno ya dakika 52, ila ameongea maneno yenye uhai. Alafu kuna watu wanaongea masaa mawili, wanaongea vitu ambavyo havina uhai. Cha kwanza kabisa, kauli ya kwanza ambayo Yesu anaisema katika Luka ile sura ya 23 lile fungu la 34, Yesu anasema kwamba Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Kauli hii ya kwanza Yesu anaanza kwa kuongea, anaanza na kuomba, anaanza na maombi. Na ndiyo maana nimewasisitiza watoto wa Mungu, vijana kwa wazee kwa watoto, maisha yasiyo na maombi sio maisha. Yesu ili hali yuko msalabani, ana mambo mengi ya kufanya wakati wake wa mwisho, lakini anaanza kwa kuomba na anasema Baba, wasamehe. Tena ombi hili si ombi ambalo Yesu angeombea mama yake mpendwa aliyekuwa pale karibu naye. Sio ombi ambaye Yesu angemwombea Yohana mpendwa ambaye alikuwa hapo karibu naye. Ombi hili Yesu anaombea adui. Adui. Jamaa mmoja alitokewa usiku na malaika. Ni kisa dhania. Kisa nini? Dhania, maana sio cha kweli. Alitokewa usiku na malaika. Malaika akamtokea akamwambia, ehe, Bwana Gideon, mimi ni mjumbe wa Mungu Gabrieli. Nimetumwa kwako. Mungu amenituma uniambie jambo moja tu ambalo unalitamani kwenye maisha yako, na yeye atakufanyia sasa hivi. Piga picha, ni wewe ndio umetokewa na usiku na malaika, alafu anakuambia jambo moja tu. Jamaa akakurupuka akataka kusema. Malaika akamwambia tulia, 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 tulia kabisa. Sikia, hilo jambo moja ambalo utaliomba, Mungu atampatia yule adui yako mara ngapi? Mara mbili. Jamaa akatulia kidogo kwanza, haraka zikapungua. Akasema, nikiomba uzima wa milele, nikiomba afya, huyu adui mara ngapi? Nikiomba pesa, nikiomba mwenendo mzuri wa watoto, ina maana wake mara mbili. Jamaa akamwambia Gabrieli, nenda umwambie Mungu anitoboe jicho moja. Ukipata nafasi ya kuombea adui yako, utamwombea nini?
Kuna watu wanasema, Pastor, kuna ile Zaburi 35, Bwana teta na wanaoteta, nitaomba hiyo. Lakini Yesu mara hii anapoomba, haombi maadui zake waangukiwe na ghadhabu, anawaombea mema. Anasema, Baba, wasamehe, kwa sababu hawajui wanalolitenda. Yesu anatufundisha ya kwamba tunapokuwa ndani yake tunapaswa kuwaza mambo mema hata kwa wale wenye chuki na sisi, hata kwa wale ambao hawatupendi, hata kwa wale ambao wanatuchukia. Siku ya kwanza Mungu alipoumba alisema na iwe nuru. Ile nuru niliwaambia haikuwa na chanzo chochote. Hapakuwepo na jua, hapakuwepo na nyota, hapakuwepo na mwezi, hapakuwepo na balbu ambayo inaweza ikawa ni chanzo cha nuru. Maana yake ni nini? Tunaweza tukasamehe pasipo chanzo. Tunaweza tukasamehe pasipo chanzo. Samehe, achia. Na hiyo ndiyo nuru. Unasikia, kwa maana jinsi hii hii Mungu aliupenda ulimwengu. Adamu alipotenda dhambi hakuomba msamaha kwa Mungu. Mungu mwenyewe ndio akaja akamwambia Adam, Adam uko wapi? Adam, Adam uko wapi? Mungu mwenyewe anatufundisha kupenda wengine hata pasipo sababu. Na ndiyo siku ya kwanza anasema na iwe nuru, na ametupa nuru maishani mwetu kwamba sisi tuna nuru yake na sisi tuitoe kwa watu wengine. Tuna uwezo wa kusamehe watu pasipo sababu ya kuwasamehe. Yesu anasema, Baba, uwasamehe kwa sababu hawajui wanalolitenda. Kauli hii inanitia moyo mimi ambaye ni mdhambi. Ikiwa kama Yesu alipata ujasiri wa kuwaombea maadui zake msamaha, vipi mimi pamoja na dhambi zangu, lakini ninamfahamu huyu Yesu, nitakaposhuka magotini na kumwambia, E Mungu, nisamehe kwa makosa yangu, kwa dhambi yangu, yeye yuko tayari kunisamehe. Hivyo sipaswi kuishi tena na hatia yoyote. Mtoto wa Mungu haupaswi kuishi na hatia yoyote. Yesu alikuwa na wezi wawili msalabani, mmoja upande wa kushoto, mwingine upande wa kuume. Aliyekuwa upande wa kuume, aliyekuwa upande wa kushoto, wote walikuwa ni wezi, lakini Yesu alikuwa ni mwenye haki. Sasa Yesu akasema, wakati hayo yote yanaendelea, yule aliyekuwa upande wa kushoto akasema, jiokoe, utuokoe na sisi. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, jiokoe, utuokoe na sisi. Alafu huyu aliyekuwa upande wa kulia, yeye akasema, wewe muogopi, huyo ni Mungu, sisi tulistahili. Alafu akamwambia Yesu, Baba, nikumbuke katika ufalme wako. Halo? Huyu aliyekaa upande wa kushoto huwa anamkana Yesu. Huyu aliyekuwa amekaa upande wa kulia, yeye ana makosa ila anamwamini Yesu. Nimesemaje? Ana makosa ila anamwamini Yesu. Sasa huku ni kushoto, huku ni kuume. Alafu Yesu yuko katikati. Dunia ina siku tatu za ibada maarufu, siku tatu. Wengine wanaweza wakasali Jumanne, lakini siku za ibada za dunia ziko tatu.
Kuna ukianza kuhesabu Ijumaa utagundua kushoto inakaa huku, alafu huku inakaa Jumapili, alafu Yesu anakaa katikati. Huyu wa Jumapili anamkubali Yesu ila ana makosa. Huyu huwa hamkubali Yesu, alafu Yesu yuko katikati. Mimi ndo ningekuwa msabato naambiwa hili neno. Uko ndani ya Kristo. Yesu akamwambia, ninakuambia kwa uhakika na kuhakikishia leo, siku ile nitakapokuja, wewe utakuwa best friend wangu mbinguni. Huyu ambaye alikuwa ni mhalifu. Sikiliza, Yesu katika kauli hii anafundisha fursa chache ambazo huwa tunazipata kwenye maisha. Je, tunazitumiaje? Mwizi huyu hakuwahi kupata nafasi ya kuhudhuria mikutano wa Yesu, lakini mara hii anapopata fursa ya pekee, anachangamkia fursa, anapata wokovu wa maisha yake. Mwizi huyu ambaye alikuwa ni mzambi, Yesu anamhakikishia, haijalishi ulianzaje, mimi ninaangalia tunamaliza vipi. Na ndivyo daima Mungu haangalii umeanzaje. Wengine walianza vizuri kama Sauli, lakini walimaliza vibaya. Wengine walianza vizuri kama Shetani, malaika wakuu, lakini walimaliza vibaya. Mungu haangalii ulianzaje. Sisi miaka 90 kanisa lilipoanza, Mungu haangalii ulivyoanza, Mungu anaangalia unavyomaliza. Na kwa sababu mwisho wako ni fumbo, ishi maisha yako leo kama ndio mwisho wako. Ishi maisha yako leo kama ndio mwisho wako. Yesu akasema, utakuwa best friend wangu mbinguni. Haleluya. Siku ya pili Mungu alitenga maji. Maji yalikuwa yamefunika dunia yote. Alafu Mungu akatenga akasema mengine yaende juu, alafu mengine yaende chini. Kama Zaburi 102 fungu la 12 na 13 inavyosema, hata kama dhambi zako zitakuwaje, Mungu ana uwezo wa kutenga dhambi zako zikawa mbali kama ilivyo kaskazini na kusini, kama ilivyo maji ya chini na anga. Wow. Maana yake kauli hii ya pili Mungu anafundisha ya kwamba hata kama ulikuwaje, yeye ana uwezo wa kutenga uovu wako wote. Ana uwezo wa kuweka mstari katikati ambao unaweza ukatenga kama ambavyo alifanya uumbaji wa siku hiyo. Leo mwambie Mungu, nitenge na maovu yangu. Nitenge na maovu yangu. Nitenge na maovu yangu. Yesu akamgeukia mama yake mpendwa aliyekuwa karibu naye, Mariamu, akamwambia, Mama, tazama mwanao. Mzee wangu, hebu njoo hapa. Njoo. Ndio. Doto, njoo. Mama, naomba mshuke kwenye hizo ngazi hapo. Hapa hapa. Hapa tu juu kidogo. Panda hiyo ngazi ya kwanza. Asante. Yesu akasema, Mama, mtazame mwanao, ambaye ni Yohana. Sasa huyu ni Yohana, huyu ni mama wa Yesu. Mama, mtazame mwanao. Yesu hakuishia hapo, akasema, mwana, mtazame mama yako.
Yaani hata mngeweza mkageuka kabisa ili mtazamane vizuri, ingekuwa vizuri. Katikati ya maumivu makali ambapo Yesu alistahiliwa kuambiwa pole, alistahiliwa kupetiwa petiwa, kubembelezwa, kama wale wanawake walivyombembeleza bembeleza, akawaambia nyinyi wanawake msinilie mimi, mlilieni watoto wenu. Akaonyesha kauli hii ya tatu ambayo inafundisha kujali watu wengine. Sikiliza, Yesu yuko kwenye shida, lakini katikati ya shida anafundisha upendo wa watu kujaliana, wakati ambao hao wangemuonyesha Yesu pole, pole baba, Yesu pole, wakilia, lakini yeye ndiyo anawaonyesha kuwajali. Maana yake Yesu anatufundisha bado tuna uwezo wa kujali wengine ili hali tuna shida zetu. Bado tuna uwezo hata wa kutoa ili hali hatuna. Bado tuna uwezo wa kufanyika baraka kwa watu wengine ili hali sisi ndio tungepaswa kusaidiwa. Na ndiyo maana Yesu akasema hata huyu mwanamke ambaye alitoa senti mbili, ambaye kimsingi ndio anapaswa asaidiwe, lakini yeye bado anaitegemeza kazi ya Mungu. Yesu anafundisha ya kwamba bado unaweza ukafanya mambo makubwa ili hali uko kwenye maumivu makali. Nilijua amina zitakuwa ndogo, kwa sababu watu wengi wako kwenye maumivu makali na wanatamani kusaidiwa tu. Yesu anawajali wengine ili hali yeye ndo anapaswa ajaliwe. Hii inanipatia ujasiri. Ikiwa kama Yesu katikati ya maumivu, katikati ya shida, katikati ya kupoteza, akasema hawa wapate upendo, hawa wapate kutunziana. Vipi leo yuko katika kiti cha enzi, kwenye utukufu mwingi, kwenye mamlaka yote, yuko mbinguni, hapo anaweza kunijali. Haleluya! Kama katikati ya maumivu makali aliweza kuwajali wazazi wake, leo hayuko msalabani, hapo anaweza kunilipia fee ya watoto wangu, hapo anaweza kunipatia mkate wa kila siku, hapo anaweza akanipatia promotion ya kazi yangu, maana hayuko katika maumivu. Mungu ni Mungu, haijalishi yuko kwenye hali gani. Mungu wetu Bwana anajali sana, Pastor. Unajua mwanzoni nilikuwa nahudumia Wahindi wa jijini la Dar es Salaam. Sasa Wahindi wana miungu tofauti tofauti. Wana mungu wa uchumi, wana mungu wa afya, wana mungu wa familia na miungu mingineyo. Kwa hiyo mungu anayeshinda katika jambo fulani ndiyo anaabudiwa. Kwa hiyo Muhindi mmoja akasikia jambo moja kwamba hebu naomba mketi kidogo, nitawaita tena, mketi tu hapo karibu. Muhindi mmoja akasikia kwamba Waadventista wa Sabato wana mafundisho mazuri ya afya. Sasa yeye alisikia vizuri sana, akasikia kwamba Waadventista wa Sabato wana Mungu mzuri wa afya. Yeye alisikia vizuri sana. Kwa hiyo yeye akaisikia kama Waadventista wa Sabato wana Mungu mzuri wa afya. Kwa hiyo akaweza kutuita, tukaenda na Pastor Peter John. Akasema hapana bwana, mimi sitaki Mungu huyu niliye naye wa afya, na vimungu ameviweka ndani mwake hapo. Kamegawanyika, Mungu wa uchumi, Mungu wa familia, Mungu wa nini. Akasema hapana, nataka toa huyu Mungu wa afya nisaidie mimi, ugua mimi. Tukamwombea, Mungu akasikia maombi, akapata uponyaji. Sasa mgogoro ukaanza, anataka tumpe Mungu wetu aweke hapo. Tukamwambia sasa sisi Mungu wetu ni mkubwa, hawezi toshea hapo. Akawa elewi kabisa.
Kubwaje, mpunguze basi, walau tu iwepo mfano kidogo awekwe hapo. Ambia sasa, huyu Mungu wako kama we saidia yeye, wewe unabeba, wewe ndio unabeba Mungu wako, kama wewe ndio unasaidia yeye, sasa hafai tena. Maana yake ni nini? Mungu wetu hasaidiwi. Mungu wetu hana hali. Eti hiki kipindi hakuna hela. Kuna watu wa Mungu wana hela bwana. Mungu wetu hategemei hali, ili hali Yesu yuko msalabani kwenye maumivu, ila bado anatoa kwa watu wengine. Huyo ndiyo Mungu wetu. Kwa hiyo endelea kutulia kwa Mungu wako. Wazee wangu, naomba tena. Yesu anasema hivi, mama mtazame mwanao, mwana mtazame. Kauli hii haimaanishi tu kujaliana. Kauli hii anasema tazamaneni, mgeukianeni, mtazamane. Yesu anamwambia mama, ili uhesabike umefanikiwa kwenye maisha, tazama mwanao. Na mwana amefanikiwa kwenye maisha, tazama mama yako. Kauli hii Yesu anafundisha kutazamana na kutegemeana, kizazi kimoja na kizazi kingine, ili kizazi hiki ambacho ni cha kale, ambacho kinaweza kikasema sisi tumefanikiwa, ili wao kupimwa kufanikiwa kwao ni kuwatengeneza kina Yohana. Na ili kina Yohana hawa wahesabike wamefanikiwa leo, wasiwaangalie hawa wazee kama wazee wa zamani, wawatazame ili waende pamoja. Unajua, bahati mbaya vizazi na vizazi huwa vinapingana. Vizazi na vizazi huwa vinafanya nini? Mzee wangu huyu wakati ana umri kama wangu, wazee kama yeye wa sasa hivi walisema vijana wa sasa hivi.
Ni kweli kabisa.
Ni kweli? Waliokuwa wazee wa umri wake, yeye akiwa na umri wangu, waliwabeza hawa, wakasema vijana wa siku hizi.
Kabisa. Kabisa.
Vijana wa siku hizi na wao wanasema wazee wa zamani. Sasa Yesu akatoa huo mgogoro, akasema ili mfanikiwe lazima mtazamane, sio mmoja amtazame mwingine. Wote wawili mtazamane. Jambo hili Yesu aliliongea, Roho Mtakatifu aliliongea kupitia mafunuo ya Nabii Malaki. Malaki 4 fungu la 6, maneno haya yaliandikwa kwamba atakuja nabii kwa mfano wa nabii Eliya, ambaye huyu nabii ni Yohana Mbatizaji, naye kazi yake ni kugeuza mioyo ya wazee, mioyo ya watoto kuelekeana, mioyo ya wazazi kuelekea watoto na mioyo ya watoto kuelekea wazazi. Baada ya maneno hayo Mungu hakuongea tena, yaani tuseme Mungu alizira. Baada ya hayo maneno kitabu cha Agano la Kale kikafungwa. Mungu hakusema na nabii, Mungu hakusema na watu, Mungu hakusema na mtu yoyote, Mungu hakusema baada ya hayo maneno. Lakini bado wakati wa Yohana haya maneno hayakuweza kutimika, na Yesu akayarudia tena akasema, ili ufanikiwe kwenye maisha yako ya kiuchumi, haijalishi tu utakuwa ni mzazi uliyefanikiwa, acha watoto wamefanikiwa. Ili ufanikiwe kama mtoto, ili ufanikiwe kwenye uchumi wako, uuliza waliotangulia kwamba hivi nyie mlifanikiwaje? Hivi nyie mlishindwaje? Hivi nyie mliwezaje?
Siku hizi watu wanakufa matajiri, wanaacha familia maskini. Siku hizi watu wanakufa wa kiroho, wanaacha familia zimjui Mungu. Siku hizi watu wanakufa wakiwa wamejaa vitu, lakini kizazi wanachokiacha hakina chochote. Nikuulize wewe mama, wewe baba, ukifa watoto wako watakuja hapa kanisani? Watoto wako watasoma lesoni? Watoto wako watajifunza mambo ya Mungu? Nikuulize, kazi yako tu ni kusema vijana wa siku hizi, vijana wa siku hizi. Umefanya juhudi gani? Umefanya juhudi gani? Umefanya juhudi gani? Suleiman yeye aliombewa na baba yake, baba yake mzazi Daudi, akamwombea akamwambia, Mungu, mtoto wangu asiwe kama mimi. Huyo ndio mzazi aliyefanikiwa, ambaye anaangalia madhambi yake alafu hayatamani kwa watoto. Unabaki tu unalalamika, vijana wa leo kanisani. Wewe umefanya nini? Umewashauri? Umeshindwa kuwashauri? Umewaombea? Pastor Ndola Jumapili alikuwa anafungisha ndoa, anasema na unyamaze milele kuliko kusema sema alafu hujafanya lolote. Na nyie vijana muweni tayari kujifunza kwa watu waliotangulia. Unamuuliza mama yako na baba yako, hivi mama, kwa nini hapa ndani hatuna baba? Kwa nini uliachana na baba? Niambie, kwa sababu mimi kesho naenda kuolewa, niambie. Tatizo lenu, mambo yakiwaharibikia huwa mnatupia upande wa pili mpira. Unasikia, unajua baba yako, unajua baba yako, unajua baba yako, unajua baba yako, unajua baba yako. Mzazi mzuri ni yule anasema, mwanangu, mimi nilibugi kwenye ndoa, wewe sitamani ubugi, acha 1 2 3 ili usibugi kama mimi. Mtoto, muulize baba yako, kwa nini baba, wewe umezaliwa mwaka gani? Umezaliwa mwaka gani? Mbona wewe uliozaliwa nao wamefanikiwa ni matajiri, kwa nini sisi ni maskini? Muulize maswali magumu, kwa nini sisi ni maskini? Ulikosea wapi baba? Wakati wa hayati Magufuli kuna mzee mmoja aliwahi kuniambia, unajua mimi nimesoma na Mheshimiwa Daktari Magufuli. Nikamwambia mmesoma pamoja, shule moja, yeye mwenzako ni dokta na ni rais, wewe uko hivi. Huoni hata aibu? Uliza ili usije ukakosea kama mzazi wako aliyekosea. Naona wengine wameanza kusema maliza. Alafu Roho wa Bwana ananiambia kazi hapo hapo, nyoosha mstari. Unalisha sumu, unalisha sumu. Waraka wa pili wa Timotheo sura ya 1 fungu la 5, Paulo anamwambia Timotheo, nikikumbuka imani ulio nayo ambayo haina unafiki. Hii imani ninasadiki, niliiona kwa bibi yako, nikaiona kwa mama yako, na wewe ninasadiki unayo. Wow. Kumbe sio kwamba Timotheo alijifunza sana lesoni. Hapana, bibi yake alimwachia imani nzuri mama yake Timotheo. Mama yake Timotheo akajitahidi akamwachia Timotheo. Alafu baadaye unaanza kusumbua hapo wachungaji, ombea, ombea familia, ombea nini? Fundisha familia yako. Fundisha familia yako. He.
Kuombea watoto sawa, kulea Na mkilichukua ili katika mtazamo chanya, kanisa limepona. Mtazamane. Afrika ni maskini kwa sababu vyote vinavyoanzishwa huwa vinakufa kwa makosa ya wote. Hawa waliovianzisha hawakuviweka vizuri kwa hao wanaokuja, na hao waliokuja huenda wanataka vya kwao, hawakuwa tayari kuviendeleza walivyovianzisha waliotangulia. Bwana atusaidie. Mnaweza mkaketi. Asanteni sana. Yesu akasema, ninaona. Akasema, Mungu wangu, kauli ya nne, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Tukiangazia ule uumbaji wa kwanza, siku ya tatu, Mungu alitenga maji ya nchi kavu, akatenga na ardhi. Kwenye ardhi aliweka miti. Ili miti iwe miti ambayo iko imara, lazima ikae kwenye ardhi. Miti ni matunda au matokeo ya ardhi. Ndio ufunuo hapo kwamba ili miti kama watoto wawe imara, lazima wakae kwenye mizizi. Mizizi yao iwe kwenye ardhi, kwenye misingi imara. Haleluya. Na ili ardhi isiwe na soil erosion, yani mmomonyoko wa ardhi, ili ardhi iwe imara pia, ardhi inategemea kuwa na uoto wa asili, maana yake miti na mimea inapaswa ikae kwenye ardhi. Hiyo ndio ardhi iliyo hai. Kwa hiyo watoto kama miti inategemea ardhi na ardhi inategemea miti. Ndio uumbaji wa siku ya tatu. Uumbaji wa siku ya nne, Yesu akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umefanya nini? Umeniacha. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Wakati huu uwepo wa Mungu uliondoka kwenye maisha ya Yesu. Yesu akabaki kama mwanadamu. Alipobaki kama mwanadamu, Yesu akahisi ameachwa na Mungu, akaanza kulia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Wakati huu Yesu anatufundisha jambo ambalo unalipaswa kulifanya maishani ni kudai uwepo wa Mungu katika maisha yako. Watu wengi leo wamedai vitu, wamedai baraka, lakini sio kudai mbarikaji. Watu wengi ukisikia hata ukisema ehe, nitakuwa na maombi hapa, haya, utasikia pastor, niombee nipate kazi. Pastor, niombee. Yaani vinaombwa baraka, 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 baraka. Utasikia mtu anasema pastor, niombee nipate uwepo wa Mungu. Yesu anasema tunapaswa kuujua uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Kama upo tumtukuze, kama haupo tuudai kwa kilio chote. Maana Biblia inatuambia katika Waamuzi sura ya 16 fungu la 5, Samson hakujua kama ana Mungu, na akasema nitanyanyuka kama kawaida, nitaenda kupigana kama kawaida. Kuna Wakristo wanadhani wana Mungu, wanasema ninaenda kufanya kazi kama kawaida, naenda kufanya uinjilisti kama kawaida, lakini Biblia inasema hakujua kama Mungu ameshamwacha. Ila Yesu alijua uwepo wa Mungu umeondoka na akuridhika, akaudai na kuulilia, akasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Siku ya nne Mungu aliumba jua, aliumba mwezi, aliumba nyota ambazo zinawakilisha uwepo wa Mungu ambao unajawa kwetu kupitia neno lake lililofunuliwa. Tunaposema jua, tunasema Agano la Kale. Tunaposema mwezi, tunasema Agano Jipya. Tunaposema nyota, tunasema roho ya unabii. Haleluya! Na hilo kwa kulisoma, hilo ndio linasaisha maisha yako. Hiyo ndio nuru ya maisha yako. Hiyo ndio itakufundisha hapa, ndugu yangu, unacheza hauna Mungu. Na ndiyo maana saa hii giza liliondoka, lilikuwepo na jua halikuwa na nuru tena. Dai uwepo wa Mungu kazini, dai uwepo wa Mungu kwenye familia yako, maana hilo ndio hitaji kubwa. Uishi maisha yenye uwepo wa Mungu. Sikia, Hawa hakujaribiwa kuzidi, Hawa hakujaribiwa kuiba, Hawa hakujaribiwa kufanya uasherati au dhambi, matokeo ya dhambi. Hawa anajaribiwa kuishi maisha pasipo Mungu. Anaambiwa kula hili tunda utafanana na Mungu. Maana yake shetani anamwambia hivi, kula hili tunda ili usiishi pasipo Mungu, uwe kama Mungu ambaye anajitegemea mwenyewe. Dai uwepo wa Mungu maishani mwako. Kauli ya tano, Yesu akasema naona kiu. Naona nini? Naona nini? Kiu. Kauli hii inaonyesha matokeo baada ya kuachwa na uwepo wa Mungu. Sisi ni wahitaji. Elimu yetu pasipo Mungu sio kitu. Nafasi zetu pasipo Mungu sio kitu. Fahari zetu pasipo Mungu si kitu. Mungu anapoondoka katika maisha yetu tunakuwa wahitaji. Uwepo wa Mungu ulipoondoka kwa Adam, akawa uchi, akawa mhitaji. Uwepo wa Mungu ulipoondoka kwa Samson, akawa hana nguvu na hatimaye akatobolewa na macho. Sasa Yesu anapoondokewa na uwepo wa Mungu anakuwa mhitaji, anaona kiu. Maana yake maisha yasiyo na uwepo wa Mungu ni maisha mabaya, maisha yenye shida. Siku ya tano ya uumbaji wa kwanza, Mungu alipoumba, akaumba kwenye maji mle. Sasa ardhi ameachana nayo sasa. Kwenye maji mle akaweka samaki, alafu ndege akaziweka angani. Ukimchukua samaki ukimtoa kwenye maji hana uhai, amekufa. Ndivyo hivyo wewe, pasipo kukaa kwenye chanzo chako ambaye ni Mungu, you are dead, totally dead. Umekufa ili hali unaishi. Ndio maana Ufunuo anasema una jina lililo hai, lakini umekufa. Punga mkono kama we ni marehemu. Una jina lililo hai, lakini umefanya nini? Na ubora wako unapimwa ndani ya uwepo wa Mungu. Samaki ubora wake haupimwi angani. Samaki ubora wake unapimwa kwenye maji. Ndege haupimwi ubora wake kwenye maji, unapima ubora wa ndege angani. Kwa hiyo kwenye uwepo wako, kwenye chanzo chako ndipo kuna ubora wako. Amen. Kauli ya sita na siku ya uumbaji wa sita, Yesu akasema imekwisha. Tetelestai kwa lugha ya Kiyunani, imekwisha. Kauli hii, mgeukie jirani yako, mgeukie yule uliompotezea kwanza, yule mwingine uliompotezea, mwambie tetelestai, tetelestai. Kauli hii ilikuwa inatumika wakati wa kufanyia malipo. Ukishalipa kodi, unapigiwa muhuri ambao unasema umemaliza kodi, kama ni deni umemaliza. Tetelestai. Kauli hii Yesu anatufundisha kujua kile ambacho tunapaswa kukifanya duniani.
Sio tu kujua, kukifanya na kukimaliza. Yeye alimaliza wajibu wake. Yeye alimaliza kazi iliyomleta duniani. Anasema imekwisha, imelipwa kikamilifu, imekamilika. Wow. Huyo ndio mwanaume. Amaliza nini? Pastor Ndola, na mimi leo nimemaliza kazi. Unajua kuna watu wanasema pastor, maliza. Wiki nzima ulikuwa haupo. Alafu kwa sababu wenzako tuko mbele, baadaye wewe ndio unaanza kutusumbua kanisani. Kwa hiyo tulia tu, kwa sababu ninamaliza kazi. Unajua kuna watu wana malengo madogo madogo kwenye maisha. Malengo madogo madogo kwenye maisha, mojawapo lengo dogo kwenye maisha ni lengo la kwenda mbinguni. Nimesemaje? Yaani kabisa kabisa, na kuhudhuria makambi yote, eti lengo lako ni kwenda mbinguni. Tutoke hiyo level. Mimi lengo langu ni kuongeza taji. Wow. Wangapi wanataka tuongeze taji kule mbinguni? Nione watu tunaotembea nao. Wow. Mungu awabariki. Hey, hayo ndio malengo. Kwa sababu mbinguni unasikia kuna wimbo wa Musa na mwanakondoo. Kuna milango 12 ya makabila ya Israeli. Wewe una nini? Au kwenye wale 44,000 huko wa mwisho mwisho pale. Anza kuwa na malengo makubwa makubwa ya kuwa na taji, ili ukizivua unampa Kristo walau utumie hata dakika 3. Sio wakati wa kuvua unampa Kristo sekunde. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ishi maisha ya makusudi na ufanye kwa ukamilifu wote. Wewe ni raia wa mbinguni tayari. Fanya kazi ya Mungu kwa bidii zote. Ikifika uinjilisti, fanya kwa juhudi zote. Nenda utembelee. Taarifa zetu hata za siku hizi za shule Sabato hazina kitu. Waliotembelea hakuna. Waliowaona watu hakuna. Fanya kazi ya Mungu, tembelea watu. Oh, ikifika sadaka hutoi. Hutoi kabisa. Wakati mmoja tunasoma Bugema, mchungaji mmoja alisema yeye hana sadaka ya kutoa. Lakini pastor alifagia semista nzima kanisa. Anasema sina sadaka ila nitafanya nini? Nitafagia. Si una hela ya kujenga, njoo upige kokoto hapa ili tupunguze matumizi ya mafundi. Siwe Mungu amekupa nguvu. Haleluya. Fanya kazi ya Mungu, jitathmini, unajua maisha yako. Weka hivi, mimi ninaweza wapi? Mimi nitafanyeje? Na ufanye kwa juhudi zote ili uwe na ujasiri wa kusema imekwisha. Paulo alimwambia Timotheo, mimi nimevipiga vita vilivyo vizuri na imani nimefanya nini? Nimeilinda. Hofu, watu wana hofu ya kifo kwa sababu hawajafanya vitu. Kanisani hajafanya, kwenye jamii hajafanya, kwenye familia ndio usiseme. Hata akifa mke analia, analia sana, watoto wanalia.
Ila hawalii kama wanampenda baba, wanalia bills, madeni. Unalijua kusudi la maisha yako? Kama ulijui, muulize Mungu. Yeremia alipewa kusudi la maisha, lakini tayari lilikuwepo ndani. Mungu hajakuleta kama kiumbe kisichokuwa na kazi maalum. Wewe ni wa thamani, umeumbwa kwa makusudi, unayafanya kweli. Yeremia anaambiwa kabla hujazaliwa nilikufanya kuwa nabii wa mataifa. Ina maana kabla hujazaliwa tayari ulikuwa na kusudi. Kusudi lako lilitangulia, na ndio maana kusudi la Mungu kwenye ile siku ya sita lilitangulia. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, na tumfanye. Mungu anawaza, amekaa anawaza, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, huyu mtu aende akawe mtawala wao. Kusudi limetangulia kabla ya Adamu. Adamu akamuumba, alafu baadaye Mungu anapomuumba Adamu anasema tena, anakaa, si vyema mtu huyu akae peke yake, si vyema, nitamfanyia msaidizi. Mungu akatulia, akaumba kwanza wanyama. Hiyo ni Mwanzo 2 fungu la 18. Mungu aliumba kwanza, aliwaza kwanza, akasema si vyema mtu huyu awe peke yake. Fungu la 19 Mungu akaachana na lile wazo, akaumba wanyama kwanza, akawatoa kwenye ardhi. Alafu fungu la 20 ndio akamuumba mwanamke. Maana yake ni nini? Kabla hujaja hapa duniani, Mungu alishakupangia nini cha kufanya. Na maana yake kabla ya kujitafutia nini cha kufanya, lazima urudi kwa Mungu, umuulize, hivi uliniumba hapa duniani kufanya nini? Niwape mfano mzuri wa Yeremia. Yeremia kama angekuwa ni mfalme, dunia yote ingesema Yeremia amefanikiwa. Ila kusudi la Yeremia sio kuwa mfalme, kusudi la Yeremia ni kuwa nabii. Kwa hiyo kuna wengine wanaishi nje ya makusudi yao, lakini maisha yanaenda na wao wanadhani wako kwenye makusudi. Yaani kuna wengine ni wabunge ila wanapaswa kuwa mapasta. Alafu wengine ni mapasta ila ni wanapaswa kuwa wabunge. Namtumikia Mungu Bwana. Kumbe Mungu ulipaswa umtumikie Mungu kama mfanyabiashara ambaye unalitukuza jina la Mungu. Unakuwa kama yule Yusufu wa Arimathaya, ni mwanafunzi wa Yesu, alafu anakuja anauvika mwili wa Yesu uchi wake. Haleluya. Rudi kwa Mungu, mwambie nikumbushe kusudi la maisha yangu. Adamu hakuliishi kusudi lake, ameumbwa awe mtawala, yeye anatawaliwa na manyoka. Biolojia, wataalamu wa sayansi mtaniambia kama ninasema ukweli. Wataalamu wa sayansi wanasema, nitatumia tafsida hapa kidogo. Wanasema ya kwamba ili mtu aweze kuzaliwa huwa kuna maaskari milioni 200 wanaotoka kwa baba wakienda mbio kwa mama. Alafu yule askari wa kwanza kufika pale getini, anaingia, geti linafanya nini? Linafungwa. Wale maaskari wengine wanafanya nini? Wanakufa. Kama hawa maaskari wengine wanakufa, alafu huyu anashinda, maana yake huyu ndio anatengenezwa, anakuwa kiumbe, anazaliwa, ndio alitokea wewe. Imagine wewe hapo, wewe ndio mshindi. Haleluya, wewe ndio mshindi. Alafu bahati nzuri uliwahi kushinda watu milioni zaidi ya milioni 200. Uliwashinda nini? Riadha. Ulikuwa wa kwanza kukimbia. Maana yake una uwezo, una mamlaka, una spidi. Sasa unaishije? Watu wanakubabaisha, ulishashinda watu wengi, uliwashinda watu wengi. Hawa leo ndo wanakupa stress.
Eti anipendi naye hutaki kula. Kisa hakupendi wewe, acha bwana kula bwana, chakula kitamu. Ulishavishinda vita. Yaani maisha yako ni vita kuanzia kuzaliwa. Haleluya. We ni mshindi. Haijalishi umezaliwaje, lakini hiyo inathibitisha wewe ni mshindi. Haijalishi. Niliwaambia Yefta alitoka kwa kahaba, lakini Mungu ndio alimtaka kuifanya kazi yake. Haijalishi, wewe ni mshindi. Mbona unanyong'onyea, unaishi maisha ya kinyonge? Hapana, uishi maisha ya utukufu mwingi. Unaishi goigoi, stress nyingi, unaishi kinyonge nyonge, kimaskini maskini. Ah, bwana, wewe ni mshindi bwana. Na sayansi inaendelea kwa kusema ule mwendo wa kukaa mle miezi 9 ni mchakato pia mgumu mrefu. Mwili kujiunga mpaka kio kiumbe ni mchakato mgumu mrefu. Leo hii Mungu amekupa mwili mzima kabisa, mwili mzima, una macho mawili, unatembea, una miguu, lakini unafanya mambo ya kinyonge nyonge, mambo ya kinyonge, yani ovyo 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 kabisa. Waadventista wa Sabato hatuamini kuhusiana na wafu. Si ni kweli? Si ni kweli? Na mimi naamini hivyo. Lakini mimi ninaamini Mungu anaweza kufanya jambo lolote. Na ndio hata sisi tunaamini ili awe Mungu lazima aweze kufanya jambo lolote. Sasa tuashumu Mungu awapatie uhai wale watu uliowashinda mbio. Si Mungu anaweza kufanya jambo lolote? Awape uhai leo, akawaambia haya ishini. Alafu anawapa uhai, wanakaa tu mbinguni kwanza. Alafu anasema hebu tazameni yule jamaa aliyowashinda. Hivyo watakupigia makofi wewe. Watapiga makofi kwako kabisa kabisa. Waseme eti huyu alitushinda huyu. Au watasema Mungu ulimpatia tu bahati huyu jamaa. Hebu ishi, haleluya. Ishi maisha yako. Ishi maisha ambayo Mungu amekupa. Fanya kwa nguvu zote. Na huko hapa town kuna watu wanaomba neema hiyo. Wangekuwa town wangefanya maajabu. Huko kwenye makao makuu kuna watu wanakaa Unyanyembe huko. Pastor, sina kazi niombee. Nenda kwenye wizara, nenda kila siku, we nenda tu, we nenda, watakupa. Umekaa na mawizara yote hapa afu bado eti unaomba una kazi na una vyeti. Beba vyeti vyako asubuhi, vaa tai kama mimi hapa, pendeza, kwenda kwenye hiyo wizara. Ambie mimi nimesoma education, sina kazi, lakini nimesoma, naomba kazi. Hii ni wizara ya madini, unahusikaje na madini? Nenda tena kesho. Kuna mtu hapa namsaidia, anang'ang'ana kuomba, hakuna maombi. Hakuna maombi. Fanya, ishi, tenda. Yesu yeye akasema, nimemaliza. Ukifa umalize. Myles Munroe alisema usife tupu, usife na miaka mingi, kufa tupu. Kuna watu wanajisifia, mimi na miaka mingi. Umefanya nini? Umefanya nini kanisani na miaka yako mingi? Umefanya nini nyumbani? Kwenye jamii umefanya nini? Mwanaume anakufa na miaka 33 na nusu mpaka leo unasema katika jina la Yesu. Huyo ndio mwanaume. Anakufa anaishi. Na kuna wanawake wa nguvu kina Ellen White walikufa, lakini mpaka leo maisha yao yapo. Sasa wewe ukifa na lako limesaulika. Pastor Mba akipiga tu hapo, mavumbi kwa mavumbi, udongo kwa udongo, kwisha. Daudi alisema sitakufa bali nitaishi. Sitakufa bali nitafanya nini? Yesu mwenyewe akasema mimi ni mwana wa Daudi. Ndio maana yake, sio kwamba ataishi kama mzuka au mzimu. Maana yake yale uliyoyatenda yanaishi. Haleluya. Anasema uende kaburini umekwisha, Ukakatishe tamaa makaburi. Makaburi yasifurahie kwamba yamepata mtu. Kwa sababu akasema kuna vitu vingi vya thamani ambavyo viko kwenye makaburi. Kuna nyimbo zilipaswa kuimba ziko makaburini. Kuna viongozi wako makaburini ila waliishi kama watumwa. Kuna matajiri wamekufa kama maskini wako makaburini. Mbingu zikiangalia zinaangalia, hii jamaa huyu. Eti tena wengine wanasema eti tulikupenda ila Bwana alikupenda zaidi. Yaani kama ingekuwa hiyo kauli ina uhalisia, Mungu angekuwa anasema hata sijampenda huyu jamaa. Maana mimi nimemuumba kama mtawala, yeye ameishi kama mtumwa. Usife kizembe. Amen. Yesu akalionyesha kusudi la maisha yake. Adamu alishindwa siku ya sita, alishindwa kuishi kusudi lake, akatawaliwa. Yesu yeye kauli ya sita akasema imekwisha. Siku ya saba ni siku ya Sabato. Yesu akapumzika, akastarehe, akaibariki. Wow, akastarehe, akaibariki, akaitakasa. Kauli ya mwisho ya saba, Yesu akasema mikononi mwako ninaweka pumziko, ninaiweka roho yangu. Mikononi mwako ninaiweka roho yangu. Kauli hii Yesu anafundisha maisha yetu yanapaswa yawe ni maisha ya kutoa, ya kutoa na kujikabidhi kwa Mungu. Kauli hii inafundisha tukabidhi watoto wetu kwa Mungu. Kauli hii inafundisha tukabidhi kazi zetu kwa Mungu. Kauli hii inafundisha kukabidhi mali zetu kwa Mungu. Kauli hii inafundisha kukabidhi yale yote Mungu aliyotupatia kwa Mungu. Sikia, Yesu maisha yake alikuwa anajitoa kwa Mungu siku zote. Mara hii Mama Mbaga, Yesu ambapo wakati kama huu hana nguo, nguo wamechukua, walipigia kula mavazi yake. Mara hii fedha zake wamechukua, kila kitu wamechukua, hata alichosalia nacho akasema hiki nacho ninakikabidhi kwa Mungu. Kauli hii inakufundisha wewe na elimu yako, kabidhi elimu yako mikononi mwa Mungu. Wewe na mwenzi wako mkabidhi mikononi mwa Mungu. Lakini zaidi, toa vyote ulivyo navyo. Yesu hapa anajitoa mpaka dakika ya mwisho. Anasema sina mwili mzuri wa kukupa kwa sababu hata mwili wangu umepigwa, sioni kama ni bora kukupa. Ninakupatia roho ambayo tayari ni njema. Baba, ninakabidhi roho yangu mikononi mwako. Toa. Maisha yako ni kutoa. Utatoa na utatoa. Usipomtolea Mungu, utamtolea shetani. Kwa sababu vitu vitatu ambavyo viko nature kwa maisha ya mwanadamu, mojawapo kati ya hayo mambo matatu ni kutoa. Yaani mwanadamu kwa asili yetu ameumbwa kutoa. Kwa hiyo inategemea tu anamtolea nani. Asipotoa hapa, atatoa kwa mganga. Nimesema ni vitu vingapi? Vitu vingapi? Hicho kinakutosha. Kutoa na kutoa. Mikononi mwako ninaikabidhi roho yangu. Mikononi mwako ninaikabidhi roho yangu. Hayo ndiyo mambo saba muhimu unayopaswa kuyafanya kwenye maisha yako. Mungu aliyafanya kwenye uumbaji wa kwanza. Mungu aliyafanya kwenye uumbaji wa pili wa njia ya msalaba. Mungu na wabariki. Neema ya Bwana na itutoshe. Neema ya Bwana na itutoshe.